Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvifahamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifahamu, la pia kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvifahamu. Naweza kusema kitu cha namna hiyo kwa sababu nimekuja kugundua kuwa watu wengi sana wanafahamu tofauti. Yaani wanaelewa jambo kwa utofauti. Kwa hiyo unakuta wamepata maelekezo ambayo sio sahihi, na yale maelekezo yanasababisha, yaani wamepata maelekezo ambayo sio sahihi, na yale maelekezo yanasababisha washindwe kupata matokeo chanya katika maisha yao. Lakini laiti wangekuwa mpata, wangeelewa ama wangejua jambo sahihi ama jambo linalopaswa, isingewapa shida ama isingewapa tabu. Ni hivi, kwenye maisha yako mwanamke, ni lazima utambue kuwa Mungu alikupa akili. Na hiyo akili ambayo Mungu alikupa hakukupa kwa bahati mbaya, bali alikupa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ukijua lile kusudi la Mungu kukupa wewe akili, basi inaweza kusababisha ukaishi maisha furaha na amani kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako. Na unaweza ukasababisha mwanaume asitamani kukuacha kabisa kwenye maisha yako, lakini mpaka wewe mwenyewe uamue kutumia akili yako. Yaani hiyo akili ambayo Mungu amekupatia, unapoitumia unasababisha mwanaume asitamani kukuacha, asitamani kuwa mbali na wewe, asitamani kwenda mbali na wewe. Ni hivi. Jambo la kwanza, hakikisha wewe kama mwanamke, hakikisha unamuonyesha mwanaume njia za mafanikio. Narudia tena. Yaani wewe mwanamke, hakikisha unamuonyesha mwanaume njia za mafanikio. Na utakapomuonyesha njia za mafanikio, atakapofanikiwa na akagundua kuwa na wewe una mchango wa kusababisha yeye afanikiwe, utasababisha mapenzi yako kukolea na kumpenda, na utasababisha yeye azidi kukupenda zaidi. Umeelewa? Usishie tu kumbembeleza, kumfanya kama akawa kama mtoto. Mimi nakwambia hiyo sio njia sahihi na hiyo sio mbinu sahihi ya kusababisha mume wako akabaki nyumbani kwako. Lakini kama unataka mume wako aendelee kukupenda na aendelee kukupenda na asitamani kukuacha, muonyeshe njia ya mafanikio. Yaani mshirikiane pamoja na yeye agundue kuwa wewe una mchango mkubwa sana wa kusababisha yeye afanikiwe kwenye maisha yako. Hata tamani kukuacha kama.